Leo tunazungumzia swala zima la kesi ya ambayo imewasilishwa na NASA, inatakiwa kuwasilishwa na NASA mahakamani. Katika studio tunaye wakili Nelson Havi, karibu sana, na vile vile ndugu George Kithi.
Asante, shukran.
Karibu sana. Nimevaa hii mikoba ya ambayo nimeachiwa na Mashirima, kwa hivyo tutaendelea tu.
Naam.
Sasa wakili Kithi, hadi sasa NASA haijawasilisha kesi hiyo mahakamani na inatakiwa iwasilishe. Unafikiria kufikia sasa, manake wana kama saa pengine 4 hivi kufanya hivyo, huoni kwamba wamechelewa sana kufanya hivyo?
Naam, nadhani ni subra kwa sababu inaonekana ndivyo sivyo, lakini mwisho itakuwa ndivyo kwa sababu wana jukumu la kutimiza yale matarajio ya Wakenya, ya wafuasi ambao walisema kwamba ijapokuwa kuna tetesi za uchaguzi, tetesi hizo wanazipeleka mahakamani na wako na ushahidi ambao wanaona kwamba wataweka wazi kwa wananchi kuona, wafuasi wao kuona na pia dunia nzima kuona.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa hivyo kama walichukua mwelekeo huo wakapia
Naam.
karibu na kuapa kwamba wataleta mashtaka hayo, nadhani tuwape wakati, lakini nitawaelezea wananchi kwamba taaluma ya uwakili kuna na pia shindikizo zake na tetesi zake.
Naam. Naam.
Wakati kama huu wale mawakili ambao wameorodheshwa kufanya hilo jambo, kuna mambo mengi wanapitia kwa akili zao na ule mpangilio wa kesi ilivyo, na pia kama inawezekana, lazima uchukue wakati wako zaidi na ukaribie sana na mwisho wa ule wakati ambao umepewa, ili mradi kwamba makosa yote ambao labda umeyafanya uyarekebishe, na ushahidi wote unatakikana uwe uko ndani.
Naam. Naam.
Kama kuna lolote jambo ambalo lazima ulitimize, uweze kulitimiza, kwa sababu kutengeza nakala, kuzirekebisha, kuzisoma na kuzisoma mara moja, mara mbili, mara tatu huwa ni muda mrefu, na huwa si wewe peke yako, labda wengine wanashughulika na jambo fulani, wewe unashughulika na jambo fulani.
Ndio. Naam.
Lazima mkae pia kukaa katika jopo kusoma ili kila kitu kilingane, kwa sababu yule akisema hivi, mwingine aseme hivi, na ushahidi muuleta pamoja, ikawa pia kuna hitilafiana pale, kuna kutilafiana.
Kuanisha.
Kwa hivyo lazima pia mchukue wakati. Kama mna wakati mpaka saa 6 usiku, mbona muharakishe?
Ndio.
Kwa hivyo nadhani ni wakati mzuri kwamba tuwape wakati mpaka kitu saa 5:59 ndio walete makaratasi haya.
Tutarejelea katika hilo saa, hilo swala la saa, lakini wakili Havi, ukiangalia mwaka 2013 CORD wakati huo ilipeleka mara moja kabla siku hiyo yenyewe.
Naam.
Kwa hiyo kwa nini bado wanasoma nini? Maanake wakati huo kama pengine ilifanyika mapema, kwa nini sasa imechelewa?
Vinara wa muungano wa NASA walisema kwamba haikuwa pendo lao hapo mwanzo kuwakilisha malalamishi yao katika mahakama kuu. Ilitarajiwa kwamba lalamishi hili lingeweza kuwakilishwa na yale mashirika ambayo si mashirika ya serikali, lakini imepita ya kwamba yale mashirika yalivamiwa na huenda ikiwa hawakuwa na uwezo wa kukamilisha kazi ambayo walikuwa wameitarajia, ndiposa huenda kukawa na kuchelewa kidogo.
Naam.
Lakini natumai stakabadhi na ushahidi ambao wale mawakili wanazingatia mpaka zikuwe ni stakabadhi nyingi kulingana na sehemu za uwakilishi wa bunge 290, ni mzigo mkubwa, si jambo ambalo linaweza kukamilishwa katika wakati mchache.
Ndio. Lakini bado narejelea katika muda ambao umewekwa ni saa 6 usiku. Sasa hii sheria inasema wawe wamefika hapo kabla ya hapo ama wamalize kufikia saa 6.
Siku 6, siku 7 ukihesabu kutoka wakati matokeo ya uchaguzi ya urais ilipotangazwa, itaisha katika namna karibu masaa 4 kutoka sasa.
Naam. Naam.
So ni lazima hilo jukumu la kuwakilisha malalamishi yao litimizwe kabla ya saa 6 ya usiku.
Naam. Ndio naleta maana kwamba lazima stakabadhi hizo zikienda huko wataangalia, wachunguze na mambo ya hapa na pale. Lakini nauliza kwamba je, ni lazima ikifika saa 6:30, saa 6 kunradhi, wawe wamemalizana kabisa?
Yes.
Pia idara ya mahakama imesema tumepokea kila kitu, ama ikiwa wameenda hapo saa 5:50 bora wameingia ndani. Manake ukiingia katika kituo cha kupiga kura kabla ya saa 11 na ukue kwenye ule mstari utaruhusiwa kupiga. Sasa inakuwaje kuhusiana na hilo?
Ikiwa watakuwa wamefika katika mahakama kabla ya saa 6 usiku, na hiyo kazi ya kuhakikisha na kuratibisha kwamba mambo yote ambayo yanahitajika yaambatane na malalamishi yao yako sambamba, huenda hiyo kazi ikachukua muda mrefu, huenda ikachukua saa moja, ikaenda ikachukua masaa mawili.
Naam.
Lakini ikiwa walikuwa wamefika katika mahakama kabla ya saa 6 na hiyo kazi iendelee hata mpaka saa 9 ya usiku, watakuwa katika muda uliowekwa kulingana na sheria na maagizo.
Muda uliowekwa na kwa mujibu wa sheria. Naam. Sasa bwana wakili, hawa NASA wako katika hizo harakati za kuwasilisha malalamishi yao, na kumekuwa na watu wengine ama makundi mengine yanataka kujumuishwa katika hiyo kesi. Sasa haya malalamishi yanapangwa namna gani? Kwa maana kwamba vile vitu ambavyo vitashughulikiwa, kwa mfano pengine ni kuhusu idadi ya kura na kadhalika, yani kuainisha zile hoja muhimu inafanyikaje? Manake kila mtu ana hoja yake. Sasa wanafanyaje ili tujue ni makosa gani kabisa ambayo yatashughulikiwa na mahakama wakati huu ukifika?
Naam, swali zuri. Muhimu kwanza lazima tuseme kwamba mtu yoyote anaweza kuwasilisha kanuni ama yale mashtaka mbele ya koti.
Naam.
Kwa hivyo si lazima awe Raila Odinga peke yake ama Kalonzo Musyoka ama wale vinara wa NASA. Mtu yoyote, ikiwa shirika la kiserikali, ikiwa mtu wa kibinafsi, hisia yeye akijisikia kwamba anakerwa na mithili ya katiba na sheria haikufuatwa, anaweza kuleta yale mashtaka.
Naam. Naam.
Lakini tuseme kwamba kwa sababu ni NASA wenyewe, mpangilio kwa tathmini ninavyoiona mimi ni kwamba wajua NASA si chama.
Naam.
NASA tujuavyo sisi ni kwamba ni kundi la ama ni vyama vingi tanzu vilivyokuja pamoja na vikajiunga katika mkusanyiko wa makubaliano unaoitwa NASA.
Vyama mbalimbali. Naam. Ndio.
Kwa hivyo hakuna mtu atakayeshtaki anaitwa NASA. Hakuna mshtaki atakayeitwa NASA, lakini labda ibuka swala ni kwamba mtu anayeshtaki ni yule aliyehujumiwa ama anadhani kwamba amehujumiwa, ikawa ni Raila Odinga, aidha yeye ama vile vyama moja kwa kingine pia vikawa vitashtaki.
Naam.
Sasa pale mtu huchagua kidogo vile atakavyoashiria vile vigezo anavyovitumia katika mwili wa hayo mashtaka, ni vigezo gani ndio vitamfanya aseme ni nani atakayeshtaki. Kwa hivyo tukawaita petitioners.
Naam. Ndio.
Alafu baadaye kwanza unamshtaki nani? Kwa hivyo mtu anayemshtaki ni yule anayekukera wewe, yaani mtu yule ambaye amekukasirisha akakupeleka kotini.
Ndio.
Kwanza kabisa nadhani shirika lile la IEBC likando limekera haja mwa NASA, na chaguo moja ambalo ni la lazima kisheria, lazima ushtaki IEBC.
Ndio. Ndio.
Na pia unaweza mshtaki Bwana Chebukati akiwa yeye ndiye mwenyekiti ukitaka.
Naam. Na tukua papo hapo na huu upande ambao ulitangazwa kwamba umeshinda, unaingia hapo kwa kiwango gani?
Lakini naam. Naam. Sasa kumbuka kwamba wewe ukitaka kutoa haki ya mtu, kwa mfano haki sasa tusemavyo, ambaye ni rais mteule ni Uhuru Kenyatta. Kumbuka kwamba Uhuru Kenyatta ni rais kisha ni rais mteule.
Naam.
Sasa yeye lazima umtaje kwa sababu lazima asikizwe, tukaita right to be heard.
Naam.
Asikizwe kwa sababu unataka kumpokonya nyama mdomoni. Yaani yeye ametangazwa kisha yeye wataka kumpokonya. Sasa lazima aje ajitetee.
Ndio.
Sasa yule atakuwa pia amemshtaki.
Naam.
Nadhani kwa sifa za kesi wakati tunazisoma itakuwa ni Raila Odinga versus Uhuru Kenyatta, ndivyo tutakavyoitambua kama kwa taaluma ya mawakili.
Naam.
Lakini pia wajua ukimweka Uhuru Kenyatta, William Ruto yuko hapo kwa sababu labda yeye ni mgombea mwenza.
Naam. Kwa sababu ni tiketi pacha.
Sasa lazima umtaje, ukitaka kumtaja ili aje aseme mimi sitaki kupokonywa hiki cheo kwa sababu nilitetea nikapiga kampeni.
Naam.
Alafu pia Jubilee ikitaka itakuja pia ingilie.
Naam.
Wale marais wengine ambao pia walisimama kina Ekuru Aukot, yule bwana alikuwa akiongea kizungu kingi, yule nani yule wa kutoka ugaibuni. Naam, na wengine wengi wale pia wana ruhusa ya kuja kusikizwa. Alafu pia mashirika mbalimbali ya kiserikali ambayo yanahusiana sana na ambao yanaonekana machaguzi labda umewakera ama kuna kero fulani, yakaja yakajiingiza.
Naam.
Alafu kuna jambo moja ambalo marafiki wa koti ambao labda wanaweza kuongea kitu fulani ambacho kinaweza kusaidia, tukaita amicus Kiingereza, ama kwa taaluma ya wanasheria, wanaruhusiwa pia wakaja wakajiingiza Lakini ni mtu ambaye haegemei upande mwingine, kwa sababu hatuwezi ongeza wale walalamishi ama walioshtakiwa tukaongeza.
Naam. Naam, naam.
Ni mtu ambaye akija ana ushuhuda fulani ambao akiongea atawasaidia ama atasaidia uamuzi wa mahakimu.
Naam. Wa mahakama.
Naam.
Tumekuja tuje katika ile suala la marafiki wa mahakama. Pamoja na kwamba anasema usiwe na mwegemeo fulani, unaenda hapo kama mtu huru kabisa. Lakini nimeona kwa mfano katika ile kesi wakati ule mwingine, mkuu wa sheria, mwanasheria mkuu Bwana Profesa Githu Muigai aliruhusiwa kuwa mmoja wa rafiki wa mahakama. La yeye nafikiria anasimamia idara ambayo inatakiwa pia iwe huru, manake yeye ni mshauri wa serikali, na ikiwa serikali imeshtakiwa, huoni kama kuna ile wanaita kwa Kiswahili mgongano wa kimaslahi, ile conflict of interest, ama inakuwaje?
Kutakuwa na mgongano kwa sababu mwanasheria mkuu ni mwanasheria wa serikali na serikali iliyopo mamlakani wakati huu ni serikali ya Jubilee.
Naam. Ndio.
Itakuwa jambo la kushangaza ikiwa mwanasheria mkuu ambaye ni mwanasheria wa aliyemo mamlakani kulingana na miongozo ya serikali ya Jubilee atasemekana kwamba hahusishwi na sehemu fulani ama sehemu fulani ya wale walalamishi.
Naam. Ndio.
Na huenda hapo awali aliporuhusiwa katika kesi iliyowakilishwa katika mwaka 2013, mahakama ilikuwa bado ndogo, haikuwa imetilia ukakamavu sheria ambazo zitaweza kutumiwa katika kusikiza kesi. Lakini ukiangalia wakati huu kumekuwa na maagizo ambayo yametolewa na jaji mkuu ambayo yanaonyesha wale ambao wanaweza husiana katika kesi ambayo imewakilisha katika mahakama ya upeo. Na ukizingatia wakati mfupi uliopo, itakuwa ni jambo gumu sana mahakama kuwahusisha watu wengi.
Watu wengi.
Kwa mfano, ikiwa mwanasheria mkuu tulivyosema kwamba tunajua maoni yake, sidhani kana kwamba litakuwa jambo la busara mahakama kumruhusu pia yeye ahusishwe katika kesi hii.
Bwana Kithi, kuna hili swala la hizi kesi zinatakiwa zishughulikiwe kwa haraka sana, kwa ndani ya wiki mbili shughuli hiyo iwe imekamilika.
Naam.
Huoni kwamba huu ni muda mfupi sana? Ni sheria hiyo ilikuwa na dosari na kupitishwa hivyo hivyo ama namna gani?
Naam, ndio muda inaonekana mfupi kwa mazingira ya kesi za kawaida huwa hazifanywi hivyo. Lakini kesi za uchaguzi hata zile ambazo zilikuwa za mchujo tukazita nomination, pia zilikuwa tuzifanya mpaka usiku saa 9 bado tuwasikizwa, ili mradi kwamba kesi zifanywe kwa haraka.
Ndio.
Tuseme hivi kwamba mtu hufanya kazi ama hutia bidii kulingana na mazingira anayopewa.
Ndio. Ndio.
Wajua kule kwetu bwana, ukimfunga kuku wakaa pale antulia mfungwa.
Napenda kuku sio?
Ukija ukimfungua baada ya kuperuka kukimbia, kwa sababu pale ni hatari fulani, yeye wabaki pale pale.
Naam. Naam.
Sasa ule uhuru uliompa mtu tukaita liberty, yategemea. Ukimpa uhuru mwingi atafanya mambo kulingana na vile ulivyomwachilia.
Naam.
Ukimfungia kidogo atafanya jambo hilo hilo kwa muda mfupi aliopewa. Kwa hivyo mimi naona kwamba tuendelea kuzoea mazingira haya. Kwa mfano kama unaelekea kwa uchaguzi, lazima uanze kuchagua moja kwa moja ushahidi utapata kivipi.
Naam. Naam.
Yaani kwa mfano wale maajenti ama mawakala ushawatuma kila mahali, wanachukua zile stakabadhi, ikiwa ni fomu, ikiwa ni ushahidi wa labda wa kutumia video ama makaratasi aina fulani. Watu labda wanapewa hongo. Ni ushahidi ambao utauokota kila mahali, ili mradi kwamba uchaguzi utakapomalizika na uko na malalamishi, moja kwa moja ushahidi huo uko nao, kwa sababu ni mazingira ambayo yamekufanya ujibidishe kwa mujibu wa sheria ilivyo.
Naam.
Kwa hivyo naona mimi kwamba labda ni vile hatujazoea taaluma hii ya kufanya kesi kwa wakati ambao umepewa na mazingira ambayo umepewa, lakini labda kwa mtawalia wa uchaguzi ujao kutakuwa na urahisi zaidi, kwa sababu utakuwa na ule uzoefu na pia akili zetu zinaelewa kwamba utafanya kazi kwa mipango iliyo fulani na kwamba hakuna wakati mwingi.
Naam. Naam. Bwana Havi, wakati ule mwingine CORD ilizuiwa kuwasilisha stakabadhi ambayo ilikuwa kama kurasa 800 na kama sijakosea. Huoni kwamba hiki kipindi kifupi na masuala mengi yameibuka kuhusu usimamizi wa uchaguzi, namna yale matokeo yalivyotarajiwa kutangazwa na kadhalika, mambo ya teknolojia, pengine kutakuwa na Mambo mengi sana. Huoni hiki kipindi kama kitakuwa, hata kama ni kupata wale mawakala kutoka katika maeneo mbalimbali, kuhesabu zile fomu na kadhalika, hizi siku 8 zinatosha?
Siku 8 zinatosha, na kuna tofauti katika kesi ambazo zinawakilishwa kuhusu uchaguzi wa rais na zile kesi zinawakilishwa kuhusu uchaguzi wa wawakilishi wa bunge, magavana na maseneta.
Naam.
Kesi inawakilishwa katika mahakama kuu kulingana na uchaguzi wa rais si kesi ambayo itatolewa na ushahidi kizimbani.
Naam.
Ni kesi ambayo ushahidi utanukuliwa na utazingatiwa kulingana na hiyo nukulu pekee.
Mm.
Hakutakuwa na watu wengi wataruhusiwa kuja kotini waende kizimbani watoe ushahidi.
Naam.
Na tuzingatie namna ambayo mahakama kuu na mahakama ya rufaa imesikiza kesi kama hizi ambazo zimebanwa kwa wakati. Kwa mfano ile kesi ya kandarasi ya Al Ghurair ilisikizwa na mahakama kuu kwa muda mfupi, siku mbili, na baada ya siku mbili wakatoa uamuzi.
Naam. Mm. Ndio. Naam. Mm.
Ilipoenda katika mahakama ya rufaa ilisikizwa katika muda wa siku moja na wakachukua siku mbili wakatoa uamuzi.
Mm. Naam.
Na ukiangalia uamuzi uliotolewa ni uamuzi uliozingatia mambo yote, sheria zote na ushahidi uliotolewa.
Naam.
Na ni matumaini yangu mahakama ya upeo ni mahakama ambayo iko na majaji wenye wako na ufasaha wa kisheria.
Naam.
Ni majaji wamekuwa katika mahakama kuu, wengine wamekuwa katika mahakama ya rufaa,
Mm. Kwa hivyo na tajriba ya kutosha.
wako na tajriba ya kutosha.
Naam.
Na huenda tukizingatia kwamba jukumu lao lilikuwa la kutizama makaratasi pekee na stakabadhi na kuzingatia sheria, wakati ulio mbele yao na ni wakati wa siku 8 peke yake.
Naam.
Ni wakati ambao ijapokuwa waonekana kama muda mfupi, sidhani kwamba itakuwa ni kizingiti kwao kutoa uamuzi mwema.
Kwa hivyo ni muda mfupi. Naam. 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 Kwa hivyo katika hali ya kumalizia sekunde 30 30, Bwana Kithi, nyinyi kama mawakili mnasaidiaje wananchi? Manake wakati huo tutasikia lugha ambazo hatuelewi. Sasa wananchi kule mitaani wanafaidika vipi? Manake mna kizungu kingi, mnasajili isiyoeleweka. Bwana Kithi, inakuwaje? Mtasaidiaje?
Huyu bwana tuseme hivi kwamba wakili ni taaluma.
Naam.
Ushaona daktari akiandika, wewe akiandikia dawa, ukijaribu kusoma hata kama ni Panadol hutajua ni Panadol.
Naam.
Ule uandishi wake wakati wetu wakili walimu wakasema kwamba ni kuku ya chakula chakula, sivyo?
Naam.
Kwa hivyo taaluma yake inamfanya andike kwa namna fulani, lakini wao wenyewe wanaelewana.
Naam.
Kwa hivyo kila mtu na taaluma yake, kwamba sisi watu wakija tutawaeleza vile vilivyo, lakini ukweli wa mambo ni kwamba mambo kama haya ni vizuri kupata wakili, hususan wale ambao kidogo wanasema kwa sasa wana malalamishi ma MCA.
Mm. Mm. Naam, naam.
Ukienda peke yako kidogo utakanganywa na sheria. Si kujipigia debe ili pesa zije, ni kusema tu kwamba ni muhimu kwamba utumie taaluma zetu.
Na hivi katika kumalizia, mbona mnatisha watu na msamiati mzito mzito?
Atishi watu, msamiati wa kisheria si mgumu kama msamiati wa matabibu, lakini ukizingatia namna ambayo jambo hili limejadiliwa katika mitandao, ni kana kwamba kila mtu, hata mtu wa kawaida yuelewa kwamba kutakuwa na form 34A ambayo huweza kufananishwa na kuku, kutakuwa na form 34B yaweza kufananishwa na yai, na form 34D ambayo yafananishwa na kifaranga.
Naam. Naam. Na kadhalika. Naam.
So kesi hii itapokuwa ikiendelea katika mahakama ya upeo, litakuwa ni jambo la busara wananchi kuifuatilia wakizingatia mambo kama hayo, lakini sisi tutakuwa hapa Kithi na wengine kuwafahamisha.
Naam. Naam. Mtakuwa mnatufahamisha, sio?
Ndio.
Nashukuru kwa wingi wa shukrani. Tumekuwa na wakili George Kithi, hali kadhalika wakili mwenye utata Bwana Nelson Havi. Asante sana na tuendelea kukujuza mengi kuhusiana na kesi ile ambayo NASA inatakiwa kuwasilisha katika mahakama kupinga uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta kuwa rais. Hadi wakati mwingine, mimi ni Paul Nabiswa. Asante.